Nyonga na mwendo wa kasi. Parade RSM akiondoka kwa kasi sana kwa muda mfupi aliyoweza kupewa ili kuendelea na gwaride. Basi wananchi wazalendo, wakati wowote bendera hii itakuwa inapita karibu nawe, unaombwa kuweza kusimama kwa heshima ya bendera hii. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Pius Leshan, naibu wake Meja Joseph Samuli. Divisheni ya kwanza ya jeshi letu la wanaanga, chini yake Meja Jakan Mwandango Mwikamba. Wanaobeba bendera hizi ulizotutunuku siku ya leo, Mheshimiwa Rais, bendera ya Rais Luteni Francis Opondo, bendera iliyo fahari ya kituo cha anga cha Wajir Luteni Abdinur Wako. Parade RSM Warrant Officer 1 John Ndegwa Mshiri akishirikiana naye Captain Larry Mwambire.
Mheshimiwa Rais, divisheni ya pili, jeshi la wanaanga, chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi akishirikiana naye Captain Robert Isoe. Mheshimiwa Rais, divisheni ya tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 19, chini yake Meja Benedict Ndolo Matulai, Subaltern Officer Luteni Wycliffe Koech akishirikiana naye Captain Siad Abdullahi wakiwa katika mavazi yao mekundu ya sherehe. Divisheni ya nne na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, jeshi la wanamaji chini yake Meja Philemon Kalama, Subaltern Officer Luteni Benedict Wesonga akishirikiana naye Captain Edwin Wahungu. Mwisho kabisa, mgeni wetu rasmi ni Parade Adjutant Captain Lona Okeo. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali.
Basi ni wakati wa kuweza kuweka gwaride sawa baada ya gwaride kupita mbele ya jukwaa la mgeni wetu rasmi kwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kasi. Wakati wake Parade RSM Warrant Officer 1 John Ndegwa Mshiri. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya review order, wimbo wetu wa taifa utakaochezwa beti tatu mtawalia na heko kwa Mheshimiwa Rais. Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu ruhusa ya kuweza kuondoa gwaride hili uwanjani baada ya kuwa na onyesho ya bendera hizi alizotukabidhi Mheshimiwa Rais siku ya leo. Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali.
Mheshimiwa Rais, gwaride likiweza kujigawanya hivi sasa kwa takriban vikundi 12 ili kuweza kuondoka hapa uwanjani, na kwa desturi za kijeshi sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride, unavyoshuhudia kutoka kwao Color Officers wakichukua nafasi zao rasmi tayari kutuaga hapa uwanjani. Parade RSM akiondoka kwa kasi sana kuweza kuchukua nafasi yake rasmi tayari kuondoka hapa uwanjani. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo wanajeshi hawa wanaondoka moja kwa moja na bendera hizi ulizowakabidhi siku ya leo hadi kituo cha anga cha Wajir kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba anga letu liko salama, mipaka yetu iko salama na fuo za bahari zetu ziko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Pius Leshan, divisheni ya kwanza, chini yake Meja Jakan Mwandango Mwikamba. Wanaobeba bendera ulizotutunuku siku ya leo, bendera ya Rais Luteni Francis Opondo, bendera iliyo fahari ya kituo cha jeshi la wanaanga cha Wajir Luteni Abdinur Wako. Parade RSM Warrant Officer 1 John Ndegwa Mshiri, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya pili, jeshi la wanaanga, chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi. Divisheni ya tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 19, chini yake Meja Benedict Ndolo Matulai, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, chini yake Meja Felmon Kalama, jeshi letu la wanamaji, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant ni mwanadada Captain Lona Okeo, weka alama jeshi letu la wanaanga. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka hivi sasa uwanjani.
Chini yake mkurugenzi wa mziki Jeshi la Wanaanga Meja Peter Kimeu, Senior Drum Major Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana naye Sergeant Mwai Gatama, afisa mteule daraja la pili Meshula Mutuadhambo na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi la wana.